Wasemavyo wahenga kuwa mgala muue na haki yake mpe. Hapa katika kijiji cha Tumbeni, eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega, nampata Mercy Wafula ambaye ni mlemavu wa miguu mwenye umri wa miaka 30, mama wa watoto wanne wanaosoma ni watatu katika shule ya msingi eneo hilo. Ananisimulia kuwa ametafuta sana ufadhili wa walemavu kwa muda mwingi sana, licha ya wenzake ambao aliwahi tangamana nao wakati wa kujisajili kupata msaada huo wa walemavu, lakini hakupata hadi wa leo. Anasema tangu mwaka 2011 na mwishowe akajaribu tena mwaka wa 2023, hajawahi fanikiwa kupata ujumbe wa kufanikiwa ama kupata ujumbe wa kuwa mmoja wa wale ambao wamesajiliwa na walemavu ili kuweza kupokea msaada wao.
Kwa majina ni Mercy Wafula kutoka Kakamega County, kijiji cha Tumbeni. Mimi ni mlemavu na nimejaribu jina chini kupata msaada wa walemavu na huwa sipati. Wenzangu tumewahi tembea nao, tumeapply mara mingi lakini sijai bahatika. Wenzangu wenye tulianza kuapply nao hao walishaanza kupata au wanapata, lakini mimi tangu nizaliwe sijaipata msaada wowote. Niliwahi apply kama niko shule, sikuwahi bahatika. Tena venye nilikuja 2011 nika-apply sikupata kitu. Tena huku nimeanza tena kuapply kuanzia 2018, nikaenda na wenzangu wakapata, mimi sikupata kitu. Nikaenda tena 2020 sikupata kitu. Mara ya mwisho nimeapply 2023 mwezi wa 10. Wenzangu tena bado wanapata na mimi sijapata kitu.
Anaeleza kuwa amejaribu kila njia lakini bado hajafanikiwa hata baada ya kujaza fomu za walemavu kwa afisi ya DO katika eneo hilo.
Niko na watoto wanne. Mtoto wa kwanza ako grade 6, mwingine 5, mwingine grade 2 na huyu mdogo mwenye niko na yeye. Sasa huwa naenda nalimia watu kibarua, ndio napata chakula kidogo, ndio nipate hata pesa za kupeleka watoto shule. Nisipotoka nilimie watu, sipati kitu, watoto wangu wanalala njaa. Niko na mume, lakini sasa huyo mume mwenyewe amepotelea kwa pombe, hakujangi nyumbani. Sasa nakaa tu hapa na watoto. Na kila kitu, naenda kulimia wenzangu, wananipea kitu kidogo, ndio nakuja nashughulikia familia yangu. Mwisho kuapply, nimeapply 2023 mwezi wa 10. Nikaenda nikaapply, sikupata kitu, wenzangu wakaanza kupata, hadi saa hii sijaipata kitu, mpaka nikaamua waje sasa niishi maisha yangu ya kulimia watu nikipata chakula. Nilijaribu, nilienda kwa TO, wakatupea fomu tukajaza. Alafu wakatuita tena huko kwa TO, wakachukua wengine, wakasema wenye wamepata message. Mi sikupata message. Sasa mi sikupata kitu.
Sasa anaomba wahisani na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuweza kumsaidia ili agharamie familia yake, akitaja kuwa kwa sasa anafanya vibarua ili familia yake ijimudu na pia mumewe haonekani nyumbani kwa muda sasa.
Naomba tu kama wananisikiliza au kama mahali penye wako penye wananiona, at least hata nikipata kitu naweza furahia wakinisaidia, hata wakiniletea kijarani sababu najua kushona, au waniletee mashini ya kushuka sababu tena najua kushuka. Wakinisaidia kwa hizo vitu watakuwa wamenisaidia pakubwa sana, inaweza somesha watoto wangu.
Sauti ya Amaica Media inauliza, je, mbona sheria ya walemavu iliyotiwa saini na Rais William Ruto mwaka uliopita haitekelezwi ipasavyo kwa walemavu nchini? Je, ni mbinu gani ambazo wahusika katika kaunti ya Kakamega ama katika afisi za walemavu katika kaunti ya Kakamega na eneo bunge la Malava hutumia kusajili walemavu hadi pale ambapo wengine wanakosa kusajiliwa? Na ni lini Mercy Wafula atapata haki yake kama mlemavu wa miguu jinsi ambavyo walemavu wengine hupata msaada? Joshua Wafula, makala ya Sauti ya Haki, Amaica Radio.